Kuna wakati unakuwa na ratiba za vitu vizuri vizuri kwa wiki, unaviacha kwa sababu ya kutunza mazingira ya baadaye, ili Mungu akikukumbuka kwenye moja asikukute na zero. Ukiwa na moja akikupa moja nyingine, tunapata ngapi? Aliye na zero, nauliza, aliye na zero anapata moja, aliye na moja akiongezewa anapata. Mtalingana huyo? Nauliza hivi, mtalingana? Maanake kanuni ya uchumi ni kuanza kulipa gharama ya kuweka akiba. Unajua unaidharau 100, lakini kwa wiki inakuwa buku, kwa mwezi 4,000. Hiyo ni nidhamu ndogo kabisa ya mtoto yule ambaye anasoma shule ya msingi anayepewa 300 kila siku. Ezra anasema ndipo tukaamua kufunga hapo mtu hapo, tukajinyenyekeza mbele za Bwana. Inahitaji gharama ili Mungu akuonekanie. Na Mungu atakapoweka msukumo wa kwamba hiyo mimba imeshaingia kwa tumbo, alo, kaa naye miezi 9. Yaani kuna mtu tangu mimba ilipoingia tu wiki ya kwanza mpaka miezi 9 ni kutapika. Sisi tunachotaka tumuone mtoto pale. Wewe unafikiri unaitwa mama fulani hivi hivi? Na chuo na umeshaonja joto la jela. Wakati ule nakumbuka mke wangu ni mjamzito wa Vini. Kaa mkoa fulani. Nilinunua crate kama 7 za zilikuwa, yani asubuhi 11 mapema nashangaa tu ameshafungua friji kunywa soda. Nikasema hii soda kama zitakungua na sumu. Unafikiri mawifi wanamheshimu kwa sababu nilimuoa? Kwa sababu wanaona pale ana kinyume na kijike. Nasema hii ndio mwanamke. Hii mali yetu milioni za pesa, nitoa hela za kutosha. Nililipa gharama na yeye anatakiwa alipe gharama. Yaani kwa Mungu ninipe. Haleluya kwa Bwana. Sasa wewe unaendelea kubania fungu la 10 utoe. Tutakutana baadaye. Unabania shilingi 100 kwenye buku. Au unataka kuwa tajiri kutoka wapi? Mungu nionekanie kwenye uchumi. Huku ni kanuni kutoa. Na ukitoa usije kutuojioji. Hela zimefanya nini? Kwa mganga ushawahi kuoji wewe? Hizo hela ulizotuma Sumbawanga Kigoma ushawahi kuzioji wewe? I'm talking with somebody here. Nenda mbinguni ukamuulize Mungu kwamba Mungu nilikupaka sadaka. Ushawahi kumuona? Siwezi kusoma. Kwa Mungu kuna gharama za kulipa. Kuna mtu mmoja hii injili imeanza kumgusa na yani kisingizio chake ni kuanza kunisaidia kusinzia. Kubali kulipa gharama. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Soma pale uone kuna gharama Mungu alipotaka kumbadilisha Ibrahimu alivyomwambia. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Ndio. Na
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe
Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kuikuza jina lako.
kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Na wewe uwe baraka,
Nami nitawabariki wakubarikie, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia
nami nitawabariki wakubarikio, na atakulaani kulaani, nami nitamlaani, na katika wewe jamaa za dunia watabarikiwa.
watabarikiwa.
Angalia kanuni ya Mungu, amekaa kama katibu. Anasema Abrahamu, mimi baraka zote ninazo, toka wewe.
Pale ni nchi ambayo hauitaki, alafu pale ulipo nitakuja kukubariki pale. Rudi ulipokaa. Unaona Mungu anachokifanya? Alipokubali kutoka akaenda kwenye ile nchi, ndipo alipokutana na muujiza wake kule kule. Kuna wakati Mungu anayalazimisha mazingira ambayo huyataki yatokee. Kama hautakubali kulipa gharama kwenye hayo mazingira, the hard time environment, Mungu ndipo hutokezea.
Amena.
Mungu hatokei kwenye baga. Nimekwambia hivi, Mungu hatokei kwenye pizza. Mungu sio wa Masaki tu, hata walioko Masaki waulize walitokea wapi. Anatokea kwenye watu ambao wanaitii sauti yake, wako tayari kulipa gharama ya kutoka kwenda kwenye nchi nyingine, wakutane na baraka, wakutane na ulinzi. Mungu amekwambia toka wewe Katoliki uje hapa, ili ukishakaa hapo ufundishwe na ukemewe. Sio tu kila siku naandika matayo nendeni na amani, kumbe amani haipo, unagombana na mmeo. Amani haipo kwenye biashara, amani haipo na mapepo, amani haipo.